Nimeona kazi ambayo unaofanya kupitia kuinua watu ambao wanatafuta njia ya kufanya biashara. Ile Nyota ambayo nilianzisha imefikia vijana wa Kenya 120,000, na niko na awamu ya pili na niko na awamu ya tatu. Na kwa sababu hata na wewe naona unafanya Nyota yako hapa kanisani. Naona unafanya Nyota yako hapa kanisani. Basi mimi nitakuongeza milioni 5 ya kuendesha hii Nyota yako ya kanisani. Ndio? Hii ya kanisani iendelee. Si ndio? Na mimi nimesikia hii kanisa ni kanisa ya watu wo? Ati kanisa ya watu? Ati kanisa ya watu? Kutoka jamii? Asanteni sana. Hiyo ni yangu ya pili. Si ndio? Ya mwisho. Pia askofu ameniambia ya kwamba mko na mtaratara ya kununua hii sehemu yenu ya kujenga kanisa. Ndio? Ndio? Sasa ama mko na hiyo mtaratara? Inaendelea? So basi Bishop, utanitafutia account yako ya kanisa. Alafu nitafanya ile kitu. Alafu nitafanya ile kitu. Si ndio? So Bishop, you will give me the account of the church. I will see how to help this church. Unajua mimi nime, si ndio? Ama mnataka nifanye namna gani? Endelee namna hiyo? Endelee namna hiyo? Bas, so mimi nataka nikueleze Bishop, nitakuita this week. Hii wiki hii. Kabla ya Ijumaa utanitembelea, nitakuja nikuandikie check mzuri ya kuendelea na hii kazi ya hapa. Sawa sawa. Haya, wana JCM, mimi nimefurahi sana kufika hapa jameni leo. Mimi nataka niulize wana JCM, nataka tu niwaulize mambo mawili. Nataka niwaombe urafiki. Niwaombe nini? Niwaombe urafiki. Na niombe maombi yenu, mtuombee. Mtatuombea? Taifa letu liungane. Na vile imesemekana hapa kwa hawa viongozi wangu wenzangu wote, na waomba viongozi tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Sisi wote, mimi, Wamatangi, Kimani, King'ara, Wamuratha, huyu ndugu yangu wa Kawanjiku, Karobio hapo, Kagombe pale, Mama Simba hapa. Sisi sote mmetuchagua. Sisi sote mmetuchagua. Si mmetupigia kura. Kazi ya watu wa Kiambu ni kazi yetu. Kazi ya watu, nataka viongozi wanisikize kutoka MCAs. Waheshimiwa MCAs wako area, tuwapigie makofi MCAs. Sikizeni. Sikizeni. Nyinyi viongozi, sisi tuliochaguliwa na watu wa Kiambu kutoka MCA, wabunge, senator, governor, women rep na rais, sisi ni wafanyikazi wa hawa watu wa Kiambu na wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, si ndio? Na kazi ya Kiambu ikiharibika, kazi ya Kiambu ikiharibika, sisi ndio wa kuulizwa, si ndio? Ama namna gani? Kazi ya Kiambu ikikwama, sisi wenye kuchaguliwa tutaulizwa. So nawauliza watu wa Kiambu, msitafute mtu ya kulaumu ati ni fulani si fulani. Hapana. Kama iko kazi kufanyika Kiambu hizi hapa, sisi wote we must work together. Mimi siwezi kubali ati kazi ya Kiambu iharibike na sisi tumechaguliwa MCA, women rep, wabunge, governor pamoja na senator. Ama namna gani? Kwani wakati kazi ya Kiambu inaharibika, sisi tuko wapi? Alafu tunaanza kulaumiana. Kama imetokea shida, sijui kama tunaelewana. Kama imetokea shida pale Githurai, tusijaribu kulaumiana, to solve the problem sisi wote. Tusiseme ni fulani, sijui ni fulani, hapana. Sisi wote, mimi nataka niwaulize, kuna mtu ya upinzani kwa sisi wote hapa tuko hapa? Sisi ni watu wa serikali sisi wote. Si mimi ndio rais? Si Wamatangi ni gavana wa UDA? Si Mama County ni wa UDA? Si King'ara ni wa UDA? Si Mama Simba ni wa UDA? Sasa ni nani wa kulaumiwa hapa? So mimi nawauliza nyinyi viongozi, tunaelewana? Nawauliza nyinyi viongozi, tuwache kunyosheana vidole ya lawama. Let us solve the problems that emanate in Kiambu County. You have the responsibility to solve the problems of Kiambu County because you are the elected leaders. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo nawauliza viongozi, let us take up our responsibility so that we can support Kiambu County, we can do the business of Kiambu County, all of us. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kiambu, kazi ya Kiambu nitahakikisha vile ninahakikisha kazi ya Kenya inasonga mbele, kazi ya Kiambu itasonga mbele, and we are going to work together. Nasema asanteni sana, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana, ninawapenda. Thank you very much.
Tumshukuru rais tafadhali kwa makofi. Na nimkaribishe Bishop atuongoze kwa benediction ama maombi ya kumalizia. Bishop.
Amen. JCM hai. Ai, watu wasimame, watu wasimame, mmeketi sana. JCM hai. Wangapi wanapenda nchi ya Kenya? Inua bendera yako, peperusha nchi yako. Your country, your pride. Are you happy? Mumefurahi rais ametembea JCM. Hili ndilo kanisa la watu. Injili bila na mapema. Nataka tuelekeze mikono kwa rais. Elekeza mikono. Elekeza nini? Umeelekeza mikono. Umeweka mikono vizuri. Imeelekezwa kwa rais. Sema katika jina la Yesu. Rais wa Jamhuri ya Kenya aishi maisha marefu. Ndoto zilizo moyoni mwake, maono yaliyo moyoni mwake yasikutane na pingamizi. Sema njia zake ziwe tambarare. Sema Mungu anayesikia ashushe milima iliyo mbele yake, ajaze mashimo katika barabara zake, barabara za adui zake na ziwe telezi na zijae giza, katika jina la Yesu. JCM, inua mkono, sema I name it, I claim it and I take it. Hasa weka mikono pamoja tumwambie twina ngatho nĩ ũndũ wa muoyo ona ningĩ.